Sasa sikia, nguo zangu ni chafu huko ndani. Na sasa hivi ni saa 12 jioni. Kafue nguo zangu. Ukimaliza, pasi uzikunje unitunzie kwenye begi langu. Na hisi tumeelewana. Unalala lala. Kwani hapa nyumbani umekuja kulala? Hapa ni kwenu. Si umeokota tu kwa jalalani. Au nikufinye finye hiyo mishavu?
Kwa hiyo wewe mpumbavu, nisipokuwepo hiki ndo kinachoendelea kwenye nyumba yangu, si ndio? Wewe una moyo gani wewe binti? Alafu huyo binti si ni mgeni, nimemleta leo tu hapa nyumbani kwangu. Ndio ameshafikia hatua ya kwanza kumpatia nguo zako azifue. Hiyo inaingia akilini kweli? Aya labi. Mimi nilioa kabila gani hili? Mbona nyie wanawake ni wapumbavu wa fikra? Mtoto huyu si binadamu mwenzako kabisa huyu. Kwa akikufulia hizo nguo zako, wewe utafaidika nini? Wakati hayupo huyu au kipindi sijamleta hapa nyumbani, aliyekuwa anakufulia ni nani?
Sikiliza wewe chokola, ulivyoninyonga ule muda usifikiri na kuogopa. Nimekuja nikuonyeshe kuwa mimi ni katili kuliko wewe. Sikiliza wewe chokola, huu ndani utahama tu. Wewe nivimbie kama chura, nitahakikisha nakupasua.
Sikiliza. Nimekunyamazia kwa muda mrefu, sifikiri nimekuogopa. Alafu kingine, mimi nakujua wewe ni chokola tu kama mimi. Hapa wote tumesaidiwa. Kwa hiyo acha kujitia kimbelembele kwenye mali za watu.
Pamoja na kumsaidia kote huku, bado ana dhamira ile ile ya kutaka kuniua. Lakini sio mbaya. Tayari ashaingia kwenye mtego. Huyu mtu ni mwema sana, lakini walimfanyia ubaya. Bahati nzuri karudi kuja kutusaidia sisi wanyonge. Mdogo wangu yupo kwenye mtego wa dadangu, lakini yule mtu alinipa njia ya kumsaidia.
Usinitolee mimacho, pumbavu kweli we binti. Sasa sikiliza, siku nyingine nikiona unaleta huu upumbavu, nitakuonyesha mimi kuwa ni shemeji yako niliyemuoa dada yako. Sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Mimi ninachokitaka ni amani. Huyu ni binadamu kama binadamu na anastahili kuishi maisha tunaoishi sisi. Sasa unaanza kumnyanyapaa na kumuonea ni kunikosea heshima. Acha kunitumbulia mimacho, usirudie. Umenielewa?
Ndio, lakini shemeji.
Wewe hakuna cha lakini, pumbavu kabisa. Alafu wewe binti, hivi wewe una tabia gani? Sasa ngoja kidogo nikupe trailer ili siku nyingine usirudie, kwa sababu wewe pumbavu. Toka hapa. Binadamu wana roho Kuliko hata mwarobaini. Mdogo wangu, kuwa na amani. Hii nyumba nimeshakwambia ni ya kaka yako. Mimi nichukulie kama kaka yako tuliyezaliwa tumbo moja. Sawa? Usiogope wala usiwe na mashaka kwenye moyo wako. Hamna kitu chochote kibaya kitakachokutokea ingali mimi nikiwa hai. Ishi kwa amani kwenye hii nyumba mpaka siku nitakapokusaidia uweze kutoa sauti tena na kuzungumza, kwa sababu natamani sana kujua mkasa wako wa maisha. Kuwa na amani mdogo wangu, sawa? Nenda. Hawa wanawake nikiwaendekeza watakuja kunipasua kichwa. Acha nibadilishe taswira, kwa sababu uwezo ninao.
Nakwambieje, sasa hivi mimi sikuogopi, takuja nikupige nikuumize.
Umenipiga, umenipiga. Nakwambiaje, nitakuonyesha. Nitahakikisha na kuchoma mabisu mpaka utakufa. Si haunijui mimi? Mimi nishai kuua huko muda. Nitahakikisha na kupoteza afu nabaki na dada kwenye huu mjengo. Alafu uzuri ni kwamba umeshanijua kwa mimi ni chokola kama wewe. Ila cha kukuzidi mimi nimetangulia kufika hapa. Yaani nakuchukia.
Oya, sasa hivi mbwai mbwai. Umekimbia, utaona sasa hivi nitakupeleka kama unavyotaka.
Sawa. Nimerudi hapa kwa lengo moja tu. Nilichokuelekeza mara ya kwanza kimewekewa mtego. Na kama ningeliacha ukafanya nilichokuwa nimekuelekeza, basi ungeingia kwenye mtego haraka sana. Nisikilize. Unamwona dada yako pale alipolala? Ni kama nilivyokuambia mwanzo. Akiamka atahitaji maji ya kunywa, kwa sababu ataamini silaha pekee ya kukushinda wewe na kukurudisha kwenye hali yako ni wewe kumpatia maji kwa mkono wako. Sasa basi, nimerudi kukupa sharti jingine, kwa sababu huo mtego kashauweka, sisi tunautegua. Akinyanyuka akihitaji maji, mpatie, lakini onyesha kusita kwanza, ili agundue hamna kitu chochote unachokijua. Shika hii. Hiyo ni rozari. Ninamaanisha hiyo ni sehemu ya ushindi ambao unaweza kupambana na mchawi kwa wepesi. Nenda nayo hiyo rozari. Atakavyoamka dada yako na kukuomba maji, hakikisha kabla ya kumpatia hayo maji, hiyo rozari unaidumbukiza kwenye hiyo glasi ya maji, kisha unampelekea hayo maji. Akianywa, naomba utoke hapo dakika 5. Ukirudi utakuta kaamka, karudi kule alikohifadhi kumbukumbu zako pamoja na akili zako. Akirudi ataenda kutaka kukifukia tena kile kwa upya, ili tu wewe urudi kwenye hali yako. Hatoweza, kwa sababu tayari tulikuwa tumemdhibiti kupitia hayo maji utakayompatia, ambayo utakuwa umeyadumbukiza hiyo rozari. Jose, Kuwa makini sana, kwa sababu ukiteleza hata kidogo dada yako atakuweka kwenye mtego wake. Kitu namba 2, mdogo wako akija hakikisha unamsogelea ndani ya dakika 2, kwa sababu mdogo wako tayari anatumiwa na dada yako. Ukimsogelea, mvalishe hiyo rozari shingoni mara moja haraka, kisha uitoe. Atakuwa amepona na atarudi kwenye hali yake ya kila siku. Akishapona, mwelekeze kila kilichokuwa kinaendelea kwa dada yako, kisha umchukue uende naye sentani ukamnunulie rozari, na uhakikishe hiyo rozari haitoki kwenye maisha yake yote mpaka dada yenu atakavyobadilika. Na hata hiyo ya kwako hakikisha unalala nayo, unatembea nayo, ndiyo itakayokuwa njia ya kumshinda dada yako na ndiyo itakayokuwa njia ya kumbadilisha dada yako. Ukikosea Jose, ukajisahau ukaiachia rozari, dada yako atakushambulia na atakurudisha kwenye hali yako uliyokuwa nayo. Umenielewa?
Meshaki, umekuwa mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu, na kila tatizo linalonipata umekuwa ndo msaada wangu wa kwanza. Ila nataka niulize kitu kutoka kwako. Umeweza vipi kuishi tena ingali jamii na sisi wenyewe ambao tulikuwa karibu na wewe tulikuzika kwa mikono yetu sisi wenyewe? Sasa umeweza vipi tena kuishi? Hebu niambie, kuna nini nyuma ya hichi?
Jose, mavi ya ng'ombe ni mbolea, lakini ukweli ni ukuta. Alafu kuna siri upaswi kuzijua sasa hivi. Ni kweli mlinizika na ikaaminika mimi kuwa nimekufa, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kuna kitu chenye nguvu tofauti na wenzangu alinipandikiza kwenye mwili wangu. Jose, huu sio wakati sahihi wa kujua mimi niliweza vipi kuishi. Nenda kafanye nilichokuelekeza kwanza. Siku tukionana nitakwambia nini kilitokea. Na kingine Jose, wachawi wabaya sana. Wachawi wana roho mbaya sana. Kiukweli mimi nina kisasi kikubwa sana na wachawi. Sitoruhusu mchawi azulu binadamu mwenzangu. Nitakuja nikuelekeze siku moja nini kilitokea kwenye maisha yangu, na utajua ukweli uliopo nyuma yangu. Ila kwa sasa kafanye nilichokuelekeza.
Nimekuelewa Meshaki. Nitafanya vile ulivyotaka na yote yatakuwa sawa. Asante.
Kwa heri Jose.
Dada kaingia kwenye mtego.
Hawa puzi wanataka kucheza na akili zangu, si ndio? Acha niwafate huko huko.
Lakini huyu mdogo wangu nitamsaidia. Tulia. Eliza, najua ulikuwa kwenye mtego wa dada yetu, lakini sasa hivi uko sawa. Sasa basi, nisikilize kwa makini. Dada yetu ana mpango mbaya sana wa kutaka kututoa kafara sisi ndugu zake, ili tu akachukue kiti cha kichawi.
Lakini kuna mtu amekuja kutusaidia na amekuja kubadilisha ratiba zote za dada ili tu asifanikiwe. Sasa basi, naomba ufuate kile nitakachokuelekeza. Baadaye tutaenda senta kuchukua rozari, na hiyo rozari utaishi nayo maisha yako yote, utaenda nayo sehemu yoyote, na usiruhusu mtu yoyote kuitoa kwenye mwili wako, na hiyo ndiyo kinga yako pekee. Sasa basi, inapaswa sasa hivi tujiandae ili twende senta tukanunue, na kuanzia sasa tutakuwa na taratibu za kwenda kanisani ili tu tumshinde dada. Sawa?
Ndio kaka, nimekuelewa.
Dada ametoka, naamini akirudi atakuja kunijaribu mimi, lakini nitamshinda kwa sababu nina nguvu za kupambana naye kwa sasa. Nadhani umenielewa Lizi. Sawa, nyanyuka tuondoke.
Wewe hebu njoo hapa. Kwa hiyo ulivyoniona mimi nipo ndani napumzika, umeamua kunitoroka, umerudi huko kanisani kwa wanaume zako, si ndio? Hivi wewe hicho kichwa chako kina nini? Mbona unataka kunisikiliza mimi dada yako? Kuna siku ambayo nitakuja nikushike, nikupasue pasue, nikuvunje vunje ili adabu ikuingie. Cheki unavyonitolea mimi macho. Alafu we binti, mbona lijinga lijinga sana? Mbona sio mwelewa lakini?
Dada, lakini nikienda kanisani Mungu ndo ananilinda. Sasa nikibaki nyumbani atanilinda nani dada?
Oa, Mwaya tumefanikiwa kumtoroka kwa sababu alikuwa anategea kubeba ile maiti. Kwa hana faida yoyote kwenye huu mgao. Kwanza tumechoka sana. Sasa sikilizeni. Madam kanipa pesa hapa nilipo kibunda nacho mfukoni. Sasa mimi na wazo. Twende ba tukachukue mademu nini pale tumwagilie moyo ili tupumzike kwa sababu nimechoka sana. Au mnasemaje?
Sawa brother, hapa mwenyewe nimevurugwa. Nimevurugwa ile mbaya. Kwa hiyo twende huko huko tukacelebrate. Sawa sawa. Au unasemaje kijana wetu?
Nisikilizeni wazee. Mimi na familia. Mimi ninachoona mnipe hela yangu tu, kwa sababu mimi nina matatizo kwenye familia yangu. Au vipi?
Hamna shida kijana. Wewe tunakupatia chako na sisi tunachukua chetu. Tunaenda na kijana wetu kucelebrate. Maisha yanaendelea.
Sawa kijana, nitakupatia pesa yako.
Na kingine, Mungu ndo anayetubariki pale nyumbani. Jaribu hata kumwogopa Mungu dada.
Eti Mungu anakulinda. Sasa endelea na huyo Mungu wako. Si unajeuri sana. Ulichukua pesa ukazipeleka kwa baba mchungaji, akaenda kwa na familia zao. Sasa leo unalala njaa. Mimi natoka naenda kazini. Nina zamu ya usiku. Nikirudi vitu vyangu nivikute vile vile. Na kingine, sitaki kusikia maombi kwenye nyumba yangu. Nimemaliza.
Dada, niruhusu tu niwe naenda kanisani. Mimi siwezi kuishi bila Mungu dada.
Kimya. Zingatia nilichokuelekeza wewe mpumbavu.
Umemaliza.
Oh, vipi?
Vipi?
Hiyo ndio mchezo gani sasa? Au na mimi mnataka kunidhulumu kama hai?
Una matatizo brother. Una shida gani kwani?
Eh? Oa.
Bana sielewi.
Basi elewi. Hamu haya mchawi kweli aise. Inawezekana vipi unapigwa na mtu ambaye hujamuona? Yeah. Hapa sio pa kukaa hapa. Oa twende.
Yaani hawa vijana wataishi maisha ya kuteseka hivi. Kabla shangazi hajanipeleka huko kwenye kifungo chake, nitahakikisha unateseka maisha yao yote nikiwa huru. Wamenizika nikiwa sina makosa. Sasa basi nitawapa adhabu inayowastahili.
Zubeda mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka tutete. Ninajua kila kitu kinachoendelea hapa ndani. Ninamaanisha kinachoendelea kwako wewe pamoja na hao mawifi zako. Ninajua kila kitu. Ninajua wanavyokunyanyasa na kila aina ya kitu wanachokufanyia. Sikiliza, hawa mabinti wana lengo baya sana. Ila yule mwanamke mimi nampenda na sitaki kumpoteza. Mimi nina akili, ninajua mipango yao yote, ila niliacha tu nione wataishia wapi. Lakini ninavyozidi kuangalia, ninaona wana nia mbaya zaidi na wanamaanisha kabisa kwa hiki walichokukusudia. Sasa mimi nataka niubadilishe mchezo. Nitamuita mke wangu. Nikishamuita, mimi nina uwezo wa kumbadilisha mawazo mke wangu haraka sana. Akishabadilika, ugomvi utahamia kwao wenyewe, ndugu wawili. Ninamaanisha mke wangu atarudi kwa upande wangu, mimi na wewe. Ataepukana kabisa na hizo tamaa walizonazo. Kisha hizo tamaa atabaki nazo yule mdogo wake. Sasa hapo kutakuwa na ugomvi, kwa sababu mke wangu hatotaka tena lile wazo lao liendelee. Alafu huyu mdogo wake ataendelea na mkakati wake.
Mdogo wangu, mbona unalia?
Dada, shemeji kanipiga kofi. Mimi nilikuwa namuelekeza yule chokola akanifulie nguo zangu. Sasa hapo mimi nimekosea nini mpaka shemeji anakuja kunipiga dada?
Sasa nisikilize mdogo wangu. Kwanza nyamaza usilie, sawa? Unakumbuka kwenye ule mpango wetu wa sumu? Sasa hivi ni saa 12. Kwa hiyo ikifika saa 1 ile sumu itaanza kufanya kazi. Yaani kufikia saa 1 saa 2 hivi majibu yatakuwa yametoka. Unanielewa? Na kama hiyo sumu itashindwa kufanya kazi kwenye mwili wa shemeji yako, basi tutawawekea sumu kwenye chakula. Ikishindikana kabisa na hiyo, basi tutawanyonga. Yaani tutawanyonga. Tutahakikisha asubuhi ikifika hapa kwa kuna msiba watu hao wawili.
Ndio nimekuelewa dada, niko upande wako.
Sawa. Alafu sasa nyamaza usilie. Najua ni jasiri sana mdogo wangu, sawa? Najua katika hili tutashinda. Basi twende ndani.
Nataka nifanye hivi ili liwe funzo kwenye jamii kwa wanawake wenye tabia kama hizi. Nataka mke wangu abadilike, niurudishe moyo wake kwangu, kisha aanze kupigana vita yeye na mdogo wake. Ikiwezekana hata mmoja wao afe, kwa sababu si wao walitaka kutuua sisi.
Sasa acha wauane wao, alafu sisi tutabaki na mali zetu. Lakini kama moyo wa huruma utanijia, basi nitawafunza kisha nitawasamehe na nitawaelekeza namna gani ya kuishi na binadamu wenzao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mdogo wangu. Kuanzia sasa taswira yote hapa ndani itaenda kubadilika. Wana nia mbaya, lakini nia mbaya acha iwageukie wao wenyewe. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Na haya yote yalikuwa yanaendelea hapa nilijua unayafahamu. Ndio maana sikukwambia. Kwa sababu alianzisha ubaya wao, acha uwafunze ili waweke kwenye mstari ulionyoka.
Sawa, nenda kaendelea na majukumu yako. Sawa.
Jose! Jose! Njoo, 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 njoo. Jose, nataka uniambie 1, 2 mpaka 3. Naomba uniambie vitu vyangu mmevifukua, mmevipeleka wapi wewe na Meshaki? Na kingine, naomba uniambie wewe na Meshaki mlikutana wapi na ilikuwa ni lini? Kwa sababu ya Meshaki sisi tushamuua tukamzika. Una damu naye? Una damu naye mpaka anakuja kukusaidia? Oya, naomba uniambie wewe na Meshaki mna undugu gani mpaka anakuja kukusaidia? Usiponiambia leo, nitakuonyesha upande wangu wa nane. Fanya haraka.
Dada, ubaya unalipa kwa ubaya. Mimi sipajui anapoishi Meshaki. Na hata kama ningekuwa napajua, nisingekwambia. Na hata kama ningekwambia, huna cha kumfanya yule mtu, kwa sababu analindwa na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo Tasha, mimi jambo langu nimelikamilisha. Kwa hiyo naomba tu tukutane kwenye kikao usiku.
Dada, chumbani kwako kuna mtu na amevaa mavazi meupe, anapamba puani, alafu analia, anaita Chiriku nisaidie.
Mdogo wangu, nyamaza. Alafu wewe umefuata nini chumbani kwangu? Mbona tunaishi kwa kuchunguzana wewe? Sasa nisikilize. Humu ndani kuna mgeni. Na huyo mgeni ni shangazi yangu mimi. Kwa hiyo naombeni mkae, yani mtulie, sawa? Huyo mgeni ni shangazi yangu mimi na anaitwa Chiriku. Na hisi nilikuwaga naenda msibani. Nilienda huko, alikuwa amefiwa dada yake na ndo tumetoka kumzika leo leo. Sasa huruma, nimeamua kumleta hapa nyumbani ili tuishi naye. Naombeni, sitaki hizo drama zenu.
Lakini dada, huyo mtu anaonekana amekufa, anapamba puani.
Nisikilize dada, achana na uchawi, hauna faida yoyote, bali utaishia kutumaliza tu sisi ndugu zako. Alafu faida zake ni kukalia kile kiti cha kichawi na kula nyama za watoto, si ndio? Sikiliza dada, mrudie Mwenyezi Mungu, acha kuonea watu, sawa?
Oh, kumbe ndo kudanganya hivyo, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Kabla huyo maisha yako hajarudi kwenye maisha yako, leo nataka nikupige ili nikuue na sikugeuze kuwa zezeta leo. Leo nataka nikumalize ili nikamilishe kafara yangu. Kwa sababu nimeona nikiendelea kulea wewe tutazoeana. Sasa acha nikuonyeshe. Leo sikuangalii machoni. Mpuzi mkubwa wewe.
Sawa. Mimi nipo hapa hivi. Niue.
Kumbe ndo umefikia huko eh? Sawa, acha nikuonyeshe.
Moyo.
Umebeba siri,
Moyo.
umebeba maumivu,
Moyo.
moyo,
Moyo.
moyo,
Siri,
maumivu,
husda, chuki, moyo.
Usihukumu